Sio, sio mimi, sio mimi.
Wewe si nimekwambia uje kesho?
Babe, ili ni la muhimu sana kuliongea leo Ashi.
Haya, ongea na kusikiliza.
Ashi mpenzi wangu. Nina mimba mwenzio.
Una nini?
Mimba. Sasa mbona unakaa mbali na mimi? Mbona siku zote unaniona na kunisikiliza, lakini haujawahi kukaa mbali na mimi hata siku moja?
Leo itakuwa mara ya kwanza na siku nyingine zitafuata.
Una maana gani kusema hivyo?
Mimba ni ya nani?
Ni swali gani unaniuliza hilo Ashi, wakati wewe ndo mpenzi wangu?
Wewe unanichukuliaje? Yaani unaona mimi ni mtoto mdogo au nina ubongo wa mende, si ndio? Mimba ni yangu mimi, lini niliingia peku kwako?
Mimi mwenyewe ni hata sielewi yani. Labda ilipasuka babe bila kujua. Mimi mwenyewe hata sielewi yani hata imekuwaje.
Mazoea, sijawahi kucheza rafu kwenye mechi zangu. We mtoto we, nitakuua nifungwe. Sijawahi kukuonyesha hasira zangu, ila sasa nitakuonyesha.
Ashi nisamehe, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, sijui hata nifanyeje.
Nenda akachanganyikiwa na baba wa mtoto. Toka nisije nikakuumiza Mazoea. Yaani nimekuonyesha kila aina ya upendo Mazoea. Nimekuwa mwaminifu wa kila kitu kwako. Wewe na yule Pili nani mzuri? Nikwambie ukweli Mazoea. Wewe na yule Pili, Pili ni mzuri mara 10 kuliko wewe. Amekuzidi kila kitu. Lakini nimekubali kuumiza hisia zake kwa sababu ya kuwa mwaminifu kwako. Lakini sasa hivi najuta sasa.
Nisamehe babangu, naomba nisamehe mimi. Nimekosea.
Kama ilivyo Muislamu haramu kula nguruwe, basi na wewe ni haramu kuja hapa nyumbani kwetu. Sawa? Ondoka. Ondoka, ondoka Mazoea.
Nisamehe, nisamehe, nisamehe Ashi.
Hakuna cha kukusamehe.
Ashi.
Oh, inuka, inuka. Inuka.
Nilimpa moyo kumbe
Sikiliza.
Nisamehe.
alotaka mwili ameupata, anipendi tena hadharani bila ya choyo, vya dhahiri paka vya siri.
Toka. Sina msamaha wote.
Nilimpa leo anitaki tena, yani kumbe hata yale machozi yalikuwa maigizo.
Utaniumiza, nisamehe. Ashi, nisikilize basi.
Ondoka kwenu, sina msamaha.
Unanipenda tukija kuniacha ilikuwa uongo, ila mi nimeasamehe wala sina tatizo.
Nisamehe.
Wacha tu ni move on, sina kinyongo, japo ndo yeye alosema daima tutakuwa pamoja, ndo yeye alosema daima tokuja niacha.
Tuje mama na hiyo mama kaiona. Unajua mama kaiona nini wewe? Wewe unajua? Oya mama kaiona mtoto shipape shipapeni memweka begani magetoni. Waza kukinta ponta tumekinta. Watu kama wote 260 magetoni. Demu huyu maisha ya kibinadamu.
Babawe konkamani fankualo, utulie na sigara yako. Habari ya kupitisha unaongea huko napisha jichoni kwangu, naomba utulie. Usije ukanitia kidako mkingisa mimi.
Wewe baba muogope Mungu wewe. Watu 200 na ngapi?
Oya sikia kwanza nyinyi mnachamba umbea. Wewe umesikia mwanangu? O mtoto magetoni kweli mwanangu? Kweli maisha kweli usichekecheke, mimi nakwambia kweli ujue nechela ujue. Nechela magetoni watu 200 Oya geto.
60.
Oya so stori zetu maisha ukweli. Si unajua zile maisha ukweli?
Wakinda, sikilizia kwanza. Shengesha tayari, sijui nani anapelekewa yule.
Jamani, muangalie chula.
Vipi tena machizi?
Mbona mashi nini? Mjomba vipi? Wewe maskani yetu kama unataka unausije.
So stori zetu.
Mbona ingizia masuala haya?
Wanakuja huku huku wanangu.
Mjomba vipi? Wewe.
Stop, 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 stop. Ya habari Ismail. Wema huo sina kabisa. Hiki kigoma kinamuhusu Mchizi Trading. Haya twende tuone.
Oya wewe hii, oya maisha ya mboi vipi? Nyinyi mnachamba umbea, mnajua shpapya.
Wewe uelewi chochote kinachoendelea.
Wasikia cheusi ili tukio linajirudia. Umetoka kwa pastori sasa hivi. Oya, shule 260 magetoni. Oya, wote mnatia docho naondoka nao.
Ah, hicho kitu hakiwezekani.
Oya, natia docho naondoka nao.
Hakiwezekani hicho.
Oya wewe. Oya, nakuheshimu mboi, nakuheshimu sana. Umchezo ukuhusu kabisa, unijui sikujui. Hujafuatwa wewe hapa.
Hakuna bana kitu kama hicho.
Wewe vipi kwani wewe unatakaje kwani?
Oya, mamkali. Wewe umechamba umbea.
Ah, wewe unatakaje?
Umesikia sasa?
Wewe hapo kama wewe unatakaje?
Oya wewe. Oya, maisha ya kibinadamu.
Wewe hapo unatakaje?
Endeleeni Kigoma.
Hehe. Haya, tuambie mwenye jinsia ya kiume sijui ya kike, hata ueleweki una jinsia gani. Kilichokutoa hapa mguu mosi mguu pili kwenda kutangaza huko Cheusi kampa mtu mimba, hiyo mimba ulipewa wewe au umbea tu?
Hehe, naongea na wewe mtoto wa kiume uliokosa haya. Yaani hujui vibaya au hujui heri. Umekazana tu kusambaza umbea. He, jamani, au tumwalike kwenye vikao vyetu. Tumwalike. Hehe, kwanza nina ujumbe wako kutoka kwa Pili. Nasikia wewe mwanaume mbea, mtaa mzima wewe ndo mbea mtaa. Sasa nakwambiaje, mimi ndo brigedia nimekuja kimwaju, nataka nikunyoshe wewe. Wewe si umejifanya umemwamsha Pili wewe? Umemwamsha udugu wangu. Sasa ngoja nikuoneshe kudadeki zako wewe. Kwanza niangalie vizuri jamani. Huyu mwanaume gani jamani, mweusi kama kinyago cha mpapule. Mpapule. Baraka umbea, tabu mpaka nimekapula takate.
Aya, sasa naenda kama si watu. Maamuzi yako, utaomba msamaha au tuendelee na mpambano?
Ah, si watu zegeja. Mimi nisameheni, sirudii tena.
Eti si watu zegeja. Kwanza umeona umeniita jina ambalo sio la mimi, si watu zegeja. Babangu na mamangu avonza ameniita si watu zegeja. Yaani sasa umemchokoza Bea. Sasa hivi tunatembea naye mtaa kwa mtaa, yaani mtaa mzima. Hatuna taje na huo msamaha wako.
Tulia kwanza, si watu. Ehe, wewe bimdada. Wahenga nakwambia, acha usutwe sutwe hujakoma kidogo mtu. Yako yanakushinda ni hodari tu kusema watu. Hizo ni sifa mbaya, jali utu wewe kuliko kitu. Utoishi na watu, roho yako chafu safisha kutu. Tondokeni bwana.
Oya, omboi. Hizi sio stories zetu. Sio stories zetu, kachamba umbea maisha ya kibinadamu. Afu si hatuchambe umbea. Oya omboi, kachamba umbea mbele. Oya. Nendeni naye. Oya.
Wewe
Oya wewe maisha ya kiuno unakatakata viuno utakubambia ujue. Oh, nini anachamba umbea maisha kwetu utakubambia sio.
Kumaliza stori vizuri?
Stori gani?
Si kuhusu Hemedi.
Niliishia wapi?
Uliishia alikuomba muwe marafiki.
Oh.
Shoga yangu, hivi kinachokufanya umkatae kaka watu ni kitu gani? Ni kuhusu huyo ex wako au baba yako? Na baba yako kwani kafanya kitu gani hasa?
Baba yangu.
Kama uniamini basi.
Baba yetu alimtelekeza mama yetu tukiwa wadogo sana. Na hapo si watu alikuwa ndoo yuko tumboni. Alitufukuza usiku wa manane. Alafu baada ya miaka kadhaa akarudi na akamuomba mama msamaha. Ndo akampa mama hii nyumba unaiona hapa na ile ya kule Uswahilini. Lakini hawakurudiana, alimsamehe tu.
Asa wewe kama mamako alimsamehe, unashindwa kufungua moyo wako na kana kinyongo mpaka leo? Na kama ni ex wako, kwa nini unajiweka kwenye kifungo kisichokuwa na maana?
Rafiki yangu, mimi hata sichukii mapenzi, lakini kumbuka pia nilikuwa na Kidi. Sema tu baba yetu alimfukuza mama usiku wa manane. Tukiwa wadogo, mama alikuwa mjamzito na Kidi naye alinipiga tukio ambalo sitokuja nilisahau hata siku moja. Yaani hilo ndo linafanya mimi katika maisha yangu siwezi kufikiria mapenzi wala kupenda. Kiukweli naogopa sana kupenda na sijui nini kitatokea nikianza hayo mahusiano.
Shoga yangu, wanaume hawafanani. Ila Hanifa, mpaka unafikia umri huo umejikwaa mara ngapi? Au umeanguka mara ngapi? Mbona ukukata tamaa kutembea tena? Embu fungua moyo wako, mwache kaka watu akupende. Akichoka ujue atapata mwanamke mwingine na wewe utabaki na maumivu yako.
Sawa, nimekuelewa, nitajifikiria kwa hilo.
Shauri yako.
Ujana, ujana maji ya moto, usiombe ukipenda ulompenda kupendi, haswa ukizama kwenye changamoto.
Si watu mdogo wangu. Kati basi na miembe kidogo.
Wani wa mchizi marehemu. Yaani nimenunua embe langu zima hapa, nimekuja nile kwa starehe, unataka nikukatie kipande hivi kweli? Ah, sio kweli. Unataka nikunyime hapa useme na wanyanyasa wajawazito.
Mlete hilo embe. Afu ukome kuniita mjamzito. Unataka umpe faida nani hapa kama mimi na mimba?
Damazoea, unanirudishia hilo embe au nimuite mchizi aje kunilipa embe langu?
Unataka sifa wewe? Kwa embe gani?
Usinipime imani. Mimi sijakutuma wewe Azam TV mwenzangu, burudani kwa wote. Ulimpa mwenyewe mchizi baba. Kwa hiyo mwambie na yeye hiyo mimba ihudumie. Ah, hebu kwanza niingie ndani mie nikali kwa kujinafasi. Mchizi huyo, mchizi. Kala nyama kanyamaza. Ah.
Haya sasa tumeshafika. Vipi, umefurahi?
Ndiyo, nimefurahi rafiki yangu.
Usijali. Ni vitu vya kawaida sana. Natumai umeweza kuelewa hata kidogo tu mimi ni mtu aina gani.
Nimejilizisha kirafiki, lakini huko kwingine naomba uendelee kunipa muda. Ya nini?
Nimekupa tu rafiki yangu. Kwani ni vibaya?
Halo? Eh? Mazoea amepandisha mashetani? Sawa, nakuja sasa hivi.
Kuna nini tena?
Ndugu wangu Mazoea amepandisha mashetani.
Vipi nikupeleke?
Sawa.
Sio, sio mimi, sio mimi. Zilikuwa ni hasira wala siku.